Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Mtazamo wangu mimi kama Mtanzania, hayo mambo yanayotokea yote hayatii moyo, yanavunja moyo sana. Lakini ni vibaya sana kuamini ya kwamba viongozi ndio wanaotengeneza hayo mambo ya utekaji. Ni vibaya sana, kwa sababu kiongozi ni kama baba. Sidhani kama kuna baba ambaye anaweza kadhuru watoto wake. Haiwezekani. Inawezekana kuna kundi la watu, hata kama wako watu ndani ya system, watakuwa ni wale watu wasiomtakia mema kiongozi wetu mkuu. Lakini wale wanaomtakia mema hawatafanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu wanajua moja akitekwa kuna madhara makubwa katika society, katika jamii nzima. Ndugu zake na huyo aliyetekwa, marafiki zake na huyo aliyetekwa, jamii inayomzunguka huyo aliyetekwa au aliyekufa, wanakuwa na maswali mengi kwa ajili ya huyo aliyetekwa au aliyekufa. Kwa hiyo siamini kwamba serikali inaweza kufanya hivi. Na sidhani kwamba kuna serikali ya namna hiyo. Siamini hivi. Nahisi ya kwamba kuna watu wabaya wanaofanya hivyo wakijua ya kwamba serikali italaumiwa kwa sababu ndiyo inayoongoza. Labda jambo kubwa ambalo huwa tunasema pia, baba yeyote anayewaona watoto wanagombana, wanaweza watoto wakati mwingine wakaumizana hata kuuana, ni wajibu wa baba kusimama na kutumia nguvu yake ya ubaba kukemea kwa nguvu zake zote ya kwamba huo sio mpango wake, kwamba watoto wake wafanyiane madhara. Hilo ni kubwa, hilo ni kubwa, ni la muhimu. Lakini mimi naamini yale yanayotokea yote, pamoja na kwamba yanatuudhi, lakini siamini kwamba serikali inahusika.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameachia uhuru baadhi ya wafungwa waliokuwepo magerezani na wamerejea uraiani. Labda unatoa wito gani sasa kwa hawa ambao wamerejea uraiani?
Katika wale watu waliowasamehe rais, wako watu ambao walikuwa ni wahalifu kabisa, na ili uhalifu uondoke una mambo mengi. Moja wapo ni hiyo ya kuwapa watu adhabu. Hiyo inawasababisha labda wa reverse, warudi nyuma, waangalie kinachosababisha wawe kwenye magereza na wawe kwenye adhabu. Hiyo inaweza kusababisha wajifunze kuacha mambo mabaya na kuanza kutenda mema. Lakini naamini wako watu ambao walijikuta wako gerezani wala hawana hatia, ila wameshakaa gerezani, na wengine wamekufa, na wengine wamekaa miaka mingi, lakini hawakufanya uhalifu wowote, ila kwa sababu ya mazingira tunayoishi ambayo kwa kweli si rafiki kwa mwanadamu, yana uwezo wa kumsababisha mtu akaingia kwenye matatizo ambayo hakutarajia. Kwa hiyo maumivu anayapata, lakini tunamshukuru sana Mungu kwamba rais aliwaachia bila kuhesabu walikosea nini. Na watu wengine walifungwa maisha, wengine walifungwa miaka mingi, lakini kwa utashi wake, kwa huruma yake aliwaachia. Mimi nadhani makundi yote mawili, wale wahalifu na wale ambao labda ilitokea bahati mbaya walienda magerezani, wakitoka naamini watakuwa raia wema.
Namshukuru Mungu kwamba tumefanya ibada hii hapa. Lengo la maombi tuliyoyafanya maalum ni kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, kwa maana tunahitaji amani, na tumemwombea kiongozi wetu Rais John Pombe Magufuli, tukijua ya kwamba huyo ndio Mungu aliyetupa kwa kipindi hichi, na tunatamani Bwana aendelee kumlinda na kumtunza.
Jina langu naitwa Edwin Nsemwa, kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumevuka mwaka salama. Mungu ametupa mwaka mwingine tena, na kwetu sisi kama kanisa ni fursa. Ni fursa kwamba Mungu kutuvusha mwaka mwingine Ni kwamba ametupa nafasi nyingine ya kuishi ili tuendelee kumtumikia. Lakini pia tu sio kwa sababu kumtumikia, lakini pia tuishi kwa ajili ya taifa.
Ninaitwa Eliud Abel Chifunda. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuiona tarehe ya leo, lakini la pili ninafurahi kwamba tumekuwa na wakati wa maombi yaliyokuwa mazuri sana kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wake, na hasa tukimtaja rais kama mtu wa mwisho kabisa na ambaye ni kama alama ya taifa. Sasa kwa nini naona yalikuwa ni maombi ya muhimu kwetu kama kanisa? Kwanza ni kwa sababu yeye ni binadamu, anahitaji kuombewa kwa maana ya kuweza kupata ulinzi wa kiafya, kimwili na mambo mengine yote. Lakini la pili ni kwa sababu ya mambo yake mengi anayoyafanya, yakiwemo ya kiuchumi, yakiwemo ya kisiasa na mengine mengi. Anahitaji ulinzi wa Mungu, lakini la pili anahitaji maongozi ya Mungu na hekima kutoka kwa huyo huyo ambaye amemfanya awe na mamlaka katika taifa hili ambalo yeye amekuwa akilitamka kama taifa zuri, bora na lenye utajiri mkubwa. Lakini jambo la pili ninalolitazama kwa upande mwingine ni kwamba maombi ya leo kwa Mheshimiwa Rais yalikuwa ni ya muhimu kama msemaji wa mwisho katika taifa, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ndiye anayesimamia maongozi yote yaliyopo kwa taifa letu. Kwa sababu hizo ni mtu anayehitaji kuwa na viongozi watakao kuwa wazuri kwake, watakaomsaidia kusimamia yale ambayo ni maono alionayo. Yako mengi ambayo amekuwa akiyafanya, ambayo imekuwa ni hamu ya moyo wake, lakini anahitaji watu ambao watakao kuwa wanamsaidia. Sasa anawapataje watu watakaomsaidia? Ni pamoja na sisi kushiriki kwa kumwombea ili Mungu ampe mafunuo yaliyo mazuri, apate watu wazuri wa kumsaidia kuyasimamia yale mengi ambayo ameshaanzisha.
Wa amani, na tunamwombea rais wetu Magufuli, Mungu amsaidie, Mungu ampe hekima namna ya kuongoza na namna ya niseme kwa ujumla Mungu amsaidie.
Jina langu naitwa Evans Tweve. Mimi napenda kuunga mkono maombi ya askofu pamoja na kanisa zima kwa ujumla, kwa sababu kiongozi wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli amelifanyia taifa letu la Tanzania mambo ya kipekee ambayo viongozi wengine waliomtangulia walithubutu, lakini hawakufikia hayo malengo ambayo yeye amefikia.
Tuombee mambo matatu. Tumuombee rais wetu, Mungu ampe afya njema, amtie nguvu yeye pamoja na mke wake na watoto wake na familia, pamoja na watu wa Ikulu na watu walio karibu naye. Tuombe kwa ajili ya viongozi wengine wote, lakini tuombee maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2020. Tuombe. Tunakuja kwako Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliyeweka falme na tawala duniani na